Umesomea wapi?
Iringa. Ruku.
Eh?
Ruku.
Ruko.
Yes.
Degree.
Hapana.
Diploma. Unajua maana ya quality kwenye laboratory inamaanisha nini?
Yes.
Niambie vitu vitatu vya quality.
Uhakiki ubora katika vipimo ambavyo tunavifanya.
Mnafanyaje ili kuhakiki ubora?
Tunaangalia performance ya staff, tunaangalia test kit zetu kama ziko okay, hazija expire, na pia katika utoaji wa majibu uwe ndani ya muda.
Kingine? That's one parameter. The second parameter?
Upande wa
Quality inakuwa explained kwenye vitu vitatu. Kwanza, infrastructure, miundombinu, mahala mnapotolea huduma. Sasa kwenye miundombinu, mahala mnapotolea huduma, mazingira mnayotolea huduma yana sifa zake. Sawa? Kuanzia flow ya wateja, flow ya samples, flow ya taarifa za wateja. That's one aspect. Kwenye mazingira, kitu kingine, usafi wa mazingira. Eh? Lazima kuna zones kwamba hapa ni sehemu safi, hapa ni sehemu isiyo safi, hapa ni restricted area, hapa ni non restricted area. Sio? Hapa uingie na viatu, hapa usiingie na viatu. Hapa wanaingia maafisa kadhaa wenye level kadhaa ndio wanaohusika na ndio watakaoingia, wengine hawaingii. Kwenye lab uingie na white coat ama usiingie na white coat. Hiyo ni parameter nyingine kwenye miundo mbinu. Cha pili, kwenye quality tunaangalia rasilimali watu, human resource, watoa huduma, nyie mnaofanya kazi, sifa zao, taaluma yao, walivyopangiwa vitengo vya kufanyia kazi na whether wanafanya kazi na wanafanya kazi kwa wakati na whether wanamotisha ama hawana motisha, mambo yote yanayohusu rasilimali watu. Na hapa lazima uwape standards za kufanyia kazi, lazima uwape SOPs, si ndio?
Ndio,
Na wanapofanya kazi, je, wanatazama SOP inasema nini? Eh?
ndio,
Kila kipimo kinapofanyika, procedure inapofanyika kwenye maabara, lazima mtu awe pembeni ana SOP anaangalia step by step.
ndio,
Eh? Quality ya huduma anayotoa itategemea kama anafuata procedures. Na la mwisho sasa ni uwepo wa dawa, mashine, vifaa tiba, vitendanishi, reagents. Je, reagents ziko salama? Mashine zimefanyiwa service, mashine zina label ya service, mashine zimefanyiwa quality control assessment, mashine ziko salama, hazitomdhuru mtoa huduma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo quality ni vitu hivi vitatu: mazingira ya kazi, majengo, mazingira ya kazi, vifaa mnavyofanyia kazi na watu wanaofanya kazi. Only three things. Hiyo ndio maana ya quality. Kwa hiyo wewe lazima usimamie haya. Kwa mfano, kwenye maabara yako, mimi nimeingia sijavaa viatu vya maabara, wewe mwenyewe umeingia hujavaa viatu vya maabara. Unapotupa takataka haujazingatia misingi ya quality, takataka zinachanganywa ovyo, mapipa ya kutupia taka hayapo katika mfumo wa IPC. So unafahamu infection prevention control, IPC.
ndio.
Unatakiwa uwe na pipa la rangi gani? Jekundu, highly infectious, la njano infectious, leusi non infectious, si ndio?
Infections. Ndio.
Na yawe yana lebo na yawe yana mifuko yenye rangi hizo. Haya mapipa yako hayana mifuko, unaona? Hili ni la kutupia taka labda darasani ama wapi, sio hospitali, sio maabara. Humu ndani palitakuwa kuwepo na mfuko, eh? Kwa from time to time ule mfuko ndio unaotolewa unakuwa empty, not this, eh? Kwa hapo wewe you are not controlling anything, my friend.